Sasa daktari, itamchukua muda gani mpaka awe sawa?
Kwa aina ya dawa ambazo nimempatia haitachukua muda mrefu sana, mgonjwa wako atakuwa yuko sawa.
Sawa, lakini daktari, unajua ndo dadangu pekee nilibakia naye. Na kwangu pesa sio tatizo, nadhani unalifahamu hilo. Kwa hiyo naomba fanya vyovyote vile vya kidaktari, unajua mwenyewe, ili mradi tu hii swala liondoke kabisa.
Martin, hatuwezi kuongea hivyo mbele ya mgonjwa. Nafikiri tungezungumza.
Sawa. Vipi nakuja?
Relax. Utakuwa sawa sawa very soon. Alright? Endelea kumtunza mgonjwa.
Haya, sawa.
Endelea kumtunza. Kinachotakiwa kwa sasa ni kwamba hatakiwi kitokee kitu ambacho kitamfanya mgonjwa wako apate hasira. Ikitokea hivyo, ina maana tatizo hili litajirudia. Na hiyo ni hatari.
Sasa daktari.
Usijali, usijali. Dawa nilizompatia ni dawa nzuri sana. Zitamsaidia mgonjwa kwa haraka. Sawa sawa. Oh, mimi nafikiri ni kuache, mengineyo tutaonana ofisini. Asante sana.
Basi sawa.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana. Asante sana.
Thank you.
Asante sana.
Hi.
Hai.
Oh, sorry. Ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Usijali.
Faridi.
Maua.
Nimefurahi kufahamu.
Nimefurahi pia. Samahani, naweza kuondoka?
Yeah.
Namaanisha mkono wangu.
Oh. Sorry.
Anko, naomba pesa yangu ya chakula.
Ah, pesa haina tatizo. Hela nilikuwa nayo hela. Ngoja, yaani kuna vitu vingine hivi.
Nipe pesa yangu niondoke anko.
Hapo ndio amenichanganya. Yaani badala ya kubeba hela nahisi nimebeba risiti.
Acha masiara basi, mimi nipo kazini anko. Vipi?
Yaani wewe taratibu tu mimi unajua ni mwenyeji hapa.
Sasa unipe niondoke.
Nimejisahau nikabeba risiti.
Madam, samahani nakuomba.
Madam, kala chakula afu ananiambia hana pesa.
Kaka, sitaki masiara kwenye ofisi yangu. Sawa? Naomba hela sasa hivi.
Yaani sio kwamba hela sina, hela mimi nazo.
Kaka, sihitaji ngonjera, sawa? Nimekwambia toa hela sasa hivi. Umenielewa? Kaka, niite walinzi au?
Kuna tatizo gani?
Si huyu amekuja ameagiza chakula, sasa hivi anaambiwa atoe hela, anasema hana hela.
Unamdai shilingi ngapi?
Hivi ni shilingi ngapi vile?
Namdai 15,000.
15,000.
Yeah.
Lakini Faridi.
Yaani wewe unajua uko unanitibua wewe, uko unaamsha vitu ambavyo vimelala wewe.
Basi twenzetu.
Alafu wewe
Mimi sio kwamba nilikuwa na unafikiri mimi nilikuwa nashindwa kulipa mimi kitu.
toka.
Unafikiri nilikuwa natongoja kwanza mmalizie kwanza.
Toka.
Mimi nilikuwa sijamaliza ukaanza kuja nataka kuja kunaweza.
Unaingia ofisi kubwa kama hizi una hela. Hem, toka.
Mimi sina hela
Toka bwana wewe.
Twende basi mzee.
Muone kwanza.
Napika chakula kizuri hapo. Wewe unafikiri mimi nashindwa kulipa hicho chakula?
Unadhani ni mama ntilie hiyo?
Unajua nashindwa.
Dada, siku nyingine angalia watu na watu, sawa? Kuwa makini.
Sara.
Hey, Rosie.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Yule kaka ni nani? Mbona sijawahi kumwona hapa?
Yule ni mwizi tu, kaja hapa kaagiza chakula. Hasa mhudumu anamwambia atoe hela, anasema hana hela.
Amna. Yule mwingine.
Oh, Faridi. Yule anaitwa Faridi ni rafiki yangu.
Unaweza ukanipa namba zake za simu? Mambo kaka.
Safi.
Wazima?
Ya, si wazima. Vipi? Mbona umefurahi hivyo? Umetoka wapi?
Hamna, kawaida tu.
Okay. Unajua furaha yangu mimi ni kuona ukiwa na furaha. Ndio hicho kitu pekee ambacho mimi nakipenda.
Sawa, asante. Dada yupo?
Nahisi atakuwa jikoni kwa sababu kuna vitu anakorofisha korofisha.
Nina njaa kweli. Basi wacha niwahi kula kwanza.
Okay.
Halafu wifi nina umbea wako.
Utaniambia baadaye.
Haya, baadaye.
Huyo ametoka wapi? Mbona ana furaha sana hivi?
Siwezi jua.
Sio kawaida yake unajua.
Akiniambia nitakwambia.
Yeah.
Amekula?
Amekula kidogo tu, kila nikimlisha na kitema.
Dokta amesemaje?
Amesema tusimfungue hizi kamba mpaka atakapomchoma sindano.
Okay. Sasa fanya hivi. Hakikisha unamlisha kwa chakula mpaka anamaliza. Sawa?
Hello.
Hello.
Nimefurahi kusikia sauti yako.
Samahani, naongea na nani?
Usijali, utanijua tu. Tunaweza tukaonana kesho kama ukiwa na nafasi, lakini.
Sawa, lakini sijakujua bado.
Sawa, utanijua tu ukiniona. Kuna mazungumzo kidogo mazuri nataka tuongee nayo.
Okay, basi sawa. Utanipigia hiyo kesho.
Sawa sawa.
Mambo.
Poa. Kwa nini umekaa peke yako?
Mara nyingi unapenda kuwa peke yangu. Lakini kwa nini unapenda kunifuata kila unaponiona?
Ni mara ya pili leo tangu nianze kuona.
Kwa hiyo
Wewe unahisi nini? Najua ni ngumu sana kuamini hiki ninachokwambia. Lakini please, naomba uniamini. Nakupenda.
Ina maana haupo kwenye mahusiano?
Halo. Okay, sawa, nakuja basi. Poa. Nitakuona baadaye.
Farid. Bye.
Nimechelewa eh?
Ah,
Najua unahitaji kunijua. Naitwa Rose.
Faridi.
Hautaagiza chochote?
Hapana, mimi niko sawa tu. Samahani. Unaweza ukaniambia ulichoniitia?
Una msichana? Namaanisha uko katika mahusiano?
Kwa nini umeniuliza hivyo? Ndiyo, niko na msichana. Uko sawa?
Niko sawa. Samahani. Tunaweza kuonana siku nyingine.
Rose. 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 Fifi! Fifi! Leta dawa zake. Rose. Rose. Leta dawa zake! Rose. Rose. Fifi!
I love you.
Love you too.
Martin.
Yes.
Basi mimi nafikiri nikuache, lakini tutawasiliana ili uje ofisini.
Sawa, nashukuru.
Baki salama.
Sasa unataka nifanyaje mdogo?
Namhitaji Farid kaka.
Lakini Rose,
Nife niwe naye. Kama sitokuwa naye katika maisha yangu, sina haja ya kuishi. Ni bora nisiwe duniani.
Sema hivyo Rose. Mimi kakako nipo kwa ajili yako. Hakuna chochote kibaya ambacho kitakutokea angali mimi niko hai. Rose, hiyo si unaelewa mimi sina ndugu yoyote zaidi yako. Na ndoto zako ndio ndoto zangu. Nitahakikisha nazitimiza kwa gharama yoyote ile. Sawa Rose. Faridi, eh? Mambo vipi? Nyumbani kwenu pazuri. Nimepapenda sana. Pia nimesikia unaishi na mamako na dadako tena kwa furaha sana. Ni kitu kizuri.
Wewe ni nani? Na unataka nini?
Ah, samahani. Nimesahau kujitambulisha. Alafu sio kitu kizuri kwa Watanzania kama mimi na wewe. Okay, in short tuachane na mambo ya kutambulishana. Dadangu ambaye anakupenda sana. Na tatizo sio kukupenda. Tatizo ni kwamba hawezi kuishi bila wewe. Kwa nipo hapa kwa ajili ya kuokoa uhai wake. Nitakupa chochote unachotaka. Naomba umsaidie kutimiza ndoto zake.
Hata mimi pia na dada yangu. Lakini siwezi kumwingilia maamuzi yake.
Kwa hiyo hutaki nilichokuambia?
Nipo kwenye mahusiano. Alafu mbaya zaidi, moyo wangu sio kwa ajili ya kuuzwa. Sara, namba zangu ulimpa nani?
Yule dada anaitwa Rosie, ni rafiki yangu.
Sasa kwa nini kaka yake ananifuatilia? Alafu mbaya zaidi, ananilazimisha niwe na dada yake. Hii inawezekana vipi?
Faridi, yule kaka wala sio mtu mbaya, ni mtu mzuri tu. Yule dada anaitwa Rosie na yule ni kaka yake. Kwao wako wawili tu, na wale kama unavyoona hawana baba wala mama, kwa hiyo wako wawili tu. Alafu kibaya zaidi, yule Rosie anaumwa, ana matatizo makubwa. Yaani hatakiwi kuwa na msongo wa mawazo, hatakiwi kuwa na stress, yani anatakiwa relax. Umeelewa? Ndio maana kakake kutwa anakufuatilia, sio kwamba kwa nia mbaya, ni kwa nia nzuri tu, kwa sababu anampenda dada yake. Sijui unanielewa? Alafu kingine, Faridi, kutoka nimekujua sija kuona na mwanamke. Sasa kama hauna mwanamke, yule mwanamke ana kasoro gani au ana tatizo gani Rosie? Mbona ni mzuri tu. Mimi sioni tatizo au sioni sababu ya wewe kumkataa. Ni mwanamke mzuri, alafu ukizingatia zaidi kwa kuna hela, wana mali, wala usione vile. Wana hela. Nikikwambia leo unaelewa? Sasa mimi sioni tatizo la wewe kumkataa. Kwa nini usiwe naye? Hebu kuwa naye bwana.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, karibu. Unaondoka. Kinywaji?
Tutamalizia siku nyingine. So baby, uliniambia kuhusu mama yako, lakini hakuniambia kuhusu baba yako.
Kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo ukifika wakati nitakwambia pia.
Farid,
Naam.
promise me.
What?
Hautoniacha.
I promise. Nitakuwa na wewe katika maisha yangu yote.
Mama amka. Mama, mama amka. Mama, mama. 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 Farid, inasikitisha sana. Una machaguo mawili. Uende jela kwa kuiua familia yako kwa mikono yako, au uwe na Rozi.